Ukiona mwanaume anajizungusha, jipeleke ukweni.
Ndo nimeenda.
Unajua kuna kitu dada zetu, nani kwa nia njema tu,
Natuchelewesha sana.
Ukiona mwanaume anakuchelewesha, jipeleke ukweni, nenda kajitambulishe, nenda kawaone wazazi, kawaone ndugu zake wa kuzaliwa, majirani, unanielewa bwana?
Ndio. Tambue familia yake. Yeah.
Haya mambo ya vijana wa siku hizi kuokotana okotana tu, yani mmekutana klabu siku 2 unataka kuchumbia, a a.
Ah, ah.
Nenda kajitambulishe. Nimekupenda bure dada yangu kwa kwenda Ufaransa na kwenda kujitambulisha ukweni.
Umejiongeza. Kwa wakwe. Yes.
Nenda kawaone wazee. Unajua kuna mtu unakaa naye miaka 2 kwenye mahusiano hivi, mnakuwa mnahusiana nini?
Mnachunguzana.
Mnakaa miaka 5, yaani hakuna uchumba wa miaka 5. Huo ni udaktari, hiyo ni kozi ambayo mtu akienda internship akitoka anakuwa daktari.
Na hiyo-
Kwa hiyo usikubali uchumba wa miaka 5. Miaka 5 ni udaktari, hiyo ni kozi ya udaktari, unaongeza internship, wewe unapata leseni, unakwenda kutibu ndugu zetu. Kwa hiyo my sister, hongera sana kwa kuona huyu Mbappe mbona kama anachelewa hivi, anakuja anakataa, umeamua kwenda mwenyewe ukweni,
Asante sana. Anachelewa, yeah. Anarudi, yes. Nikajiongeza, nikajiongeza, akashtuka tayari niko ukweni.
Unanielewa?
Sasa mwisho wa siku hata kama alikuwa anataka kukwepa, hana tena jinsi, kwa sababu nishakutana na familia.
Na kwa watu ambao hawajui, mimi acha ni reveal tu hat-trick aliyofunga Kylian Mbappe juzi kwenye El Clasico, ule mpira amerudi nao Adela Tiria.
Ninao.
Manake lazima tuliseme ili dunia ifahamu.
Naam.
Hat-trick ya juzi ya El Clasico, mpira ambao Kylian Mbappe aliondoka nao pale Barcelona, anao dada yangu, amekuja nao hapa.
Nimekuja nao. Naam.
Wewe shemeji yako amewahi kumpa nini dada yako na ukafurahia?
Wasafi Soap, sabuni ya mche kwa matumizi ya usafi wa aina zote. Wasafi Soap, usafi kama wote. Sasa inapatikana Tanzania nzima.